Nimekwenda kuzungukia jengo linalotoa huduma kule nyuma, halifai, halifanani na Donge Pwani. Dr. Khalid, zawadi nayo iacha hapa kwako na kwa ndugu zangu. Ninaomba nikuahidi haraka sana kupitia mfuko wa TASAF tutaanza kujenga jengo jipya jingine hapa mbele litakayotoa huduma za matibabu sasa kwa akina baba wote, huduma za matibabu kwa vijana, huduma za matibabu kwa wazee. Ni kiu yangu inapofika mwezi wa 7 wa 8, kama hatujakamilisha basi jengo hapa liwe limefika hatua ya kukamilika na matumizi kuanza. TASAF umefanya kazi kubwa. Mradi huu wa jengo la kina mama na mtoto, mmeniambia mmetumia miezi 4 tu, hali iko hivi. Sina shaka mwezi wa 3 jengo hili litakuwa limekwisha kukamilika na kukabidhiwa wizarani. Kwa hiyo kaimu sheha wetu hapa, hakikisha linakamilika. Linapokamilika hilo, tupate nguvu sasa ya kuanza jengo jingine. Kama Dr. Samia Suluhu Hassan yuko imara, anataka huduma kwa wananchi. Kama Dr. Mwinyi yuko imara, anataka huduma kwa wananchi. Mimi Jenista ni nani nisijisikie raha wananchi wakapata huduma? Dr. Khalid kaka yangu, leo zawadi nayo iacha Donge ni kujenga jengo jingine jipya la TASAF kwa ajili ya wananchi.
La kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana asubuhi hii ya leo katika jambo muhimu sana la kukagua ujenzi wetu huu wa jengo la mama na mtoto lililojengwa na TASAF. Lakini pili, kupata bahati kubwa sana ya kumpata Mheshimiwa Waziri Jenista kutembelea hapa Donge. Na niahidi lingine kwa niaba yangu na viongozi wenzangu wote wa jimbo hili, mara baada ya kukamilika ujenzi huu na kujenga uzio hapa, tutanunua ambulance mpya ambayo hiyo itasaidia pale wakati wa dharura kuchukua wagonjwa wetu kuwapeleka rufaa ama za hospitali za wilaya ama ya mkoa.
Lengo na mahudhurio ya kufika kwenye shughuli hii yetu ya leo ni kutoa shukrani na pongezi juu ya jengo letu la TASAF liliyopo jimbo la Donge. Kwani kina mama tulikuwa tukipata tabu sana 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 wakati wa kujifungua. Tabu tulikuwa tukiziona, jua, mvua, usiku, mchana, tulikuwa tukihangaika na kupata tabu sana na watoto. Leo tunafurahia kwa kupata jengo letu, alhamdulillah.
Kazi iendelee.